Asante mtazamaji, karibu katika udondozi wa magazeti leo Jumamosi Mei 27 mwaka 2017. Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa uzito wa juu ni ile inayosema mkataba bomba la mafuta sasa rasmi ni wa zaidi ya trilioni 7.5. Habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 3. Lakini pia kama unavyolitazama hapo, kuna habari inayosema Lukuvi apiga marufuku ujenzi maeneo yasiyopimwa, gharama za upimaji za pungua. Habari nyingine, aliyemchinja mpenzi wake kunyongwa. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 3. Mbaroni kwa kupasua maiti na kutoa unga, hiyo inapatikana ukurasa wa 8 pia. Chege wachimbaji wampongeza Rais Dr. John Magufuli. Gazeti Uhuru lenyewe linaonekana hivi katika ukurasa wake wa mbele, amuua mkewe na kujiua kwa risasi. Lakini pia kuna habari isemayo msipandishe bei ya futari, hiyo ni kauli ya Dr. Shein. Habari nyingine, mbaroni kwa kupasua maiti na kuchukua kete 32 za dawa za kulevya, watakiwa kuacha kujilimbikizia mali. Gazeti Majira katika ukurasa wake wa mbele lenyewe inaonekana hivi, maiti aibiwa dawa za kulevya da. Lakini pia habari nyingine, Magufuli azidi kupongeza sakata la mchanga wa madini. Gazeti Mtanzania, mchanga wa madini Chenge Werema wajivua lawama, Akashia wataka uchunguzi huru mchanga wa dhahabu. Gazeti nigeukie sasa michezo na burudani. Gazeti Bingwa linaandika Simba waua ndege wawili kwa jiwe moja. Haya, Yanga yapewa vifaa 7 moto. Ukurasa wa pili unaendelea kwa undani zaidi habari hiyo. Lakini kule England kombe la FA finali ni kati ya Arsenal na Chelsea. Haya, Ronaldo kwenda jela miaka 5. Haya. Kwa lugha nyingine unaweza kusema kwamba ni majanga kwa wachezaji wa ligi kuu Hispania baada ya kifungo cha miaka 5 kumwekea striker wa Real Madrid Cristiano Ronaldo. Kwa undani zaidi ukurasa wa 23. Champion lenyewe kama unavyolitazama hapo linaandika Simba ya Mnasa Kaseke, Msuva Chirwa wapigwa stop kwa utemi wao, Mkude asema hatuna mzaha kwa mbao, FIFA yaikata maini Simba Sports Club kimtindo. Nikiangalia kurasa za nyuma za magazeti mengine asubuhi hii, gazeti Mtanzania lenyewe linaandika Simba na Mbao fainali ya kihistoria. Lakini pia kuna habari isemayo Meki viatu vya Mwambusi Yanga, Rooney aiwazia Everton. Katika katuni ya kibonzo cha Wakudata, Wakudata anaambiwa sioni hatua uliyopiga kimaendeleo. Anasema mbona nimepiga nyingi tu. Kwa mfano anasema kutoka nyumbani hadi hapa ni hatua ngapi? Haya, Majira leo ndio leo.